Mami, nilikukumbuka sana.
Mami, afadhali umerejea. Nilikukumbukaje? Unajua bila wewe hapa nyumbani mambo mengi sidhani kama yanaenda vizuri. Naona kila kitu kinaenda shaka la bagala na watu wanajipangia vile wanavyotaka wao. Mama, huku ni nyumbani kwako, hutakiwi tena kuondoka hata wakati mmoja, hata kama mmeuziana na baba kiasi gani. Utakaa, kuna vyumba vingi ambavyo unaweza kulala. Hakuna haja ya kwenda kule mpaka kule kwa rafiki yako umbali wote huo. Mama, bora umerudi nyumbani salama salmini.
Ria ni binti yangu, hebu niache hata nikae nipumzike, nitafakari ni kitu gani ambacho natakiwa kukifanya, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimechoka maugomvi ya baba yako kila wakati, na baba yako hajawahi kuwa namna hii. Inabidi kuna kitu inabidi nikifanye, la sivyo nitakuja kumpoteza baba yako, na siko tayari kabisa hata kidogo. Tafadhali naomba nikae, kama kuna chochote utanieleza nikiwa nimekwisha kaa chini. Mwanangu, nione huruma.
Oh, mami karibu. Unajua niko excited kukuelezea kila kitu kilichotokea hapa nyumbani. You can't believe your eyes. Huwezi kuamini hata kidogo. Yaani watu wanajitawala mami. Hebu njoo ukae tuweze kuzungumza.
Ni nini hicho ambacho kimetokea umeshindwa kuvumilia hata mimi nikae uweze kunielezea? Ni kitu gani? Na hao wako wapi?
Yaani mami, unaweza kuamini Karobi kitu anachokifanya? Mama, guess what? I think Karobi anatembea na huyu msichana wa kazi.
Anatembea na msichana wa kazi? Unataka kuniambia ana? Haiwezekani hata kidogo. Robert ana mchumba wake na tayari nilishamwambia, analijua hilo. Hawezi kufanya uchenzi na mtoto msichana wa kazi. Kija kazi anaendana na Robert tena, nimuone amesogea karibu naye. Pumbavu kabisa. Robert yuko wapi? Eh? Kwa nini unasema hivyo? Umewakuta wapi? Hebu nielezee vizuri, kwa sababu yaani hii nyumba itawaka moto zaidi.
Nikajua mamito sasa hivi utakuwa mpole, kumbe bado moto uko pale pale. Tuachane na hayo mama yangu. Ni hivi, juzi wakati ulipokuwa haupo hapa nyumbani, kaka Robert alimchukua huyo msichana. Nakwambia mama, huyo msichana sijui alitoa wapi nguo. Mama alikuwa ni wa tofauti. Huyo msichana alikuwa amejipara. Mami, huwezi amini, yawezekana dadini anajua sababu, ndio maana hataki wewe umgombeze huyo msichana wa kazi. Wakatoka wakaenda outing, msichana kaja na mapaseli, kabeba vipaseli mami, vipaseli vya aina tofauti tofauti. Mami ni msichana afanyi tena kazi, amke asubuhi anajifanyia kazi vile anavyotaka.
Eti unasema nini? Katika nyumba yangu akamtoa hapa nyumbani akampeleka out. Hivi huyu Robert ana akili timamu? Anawezaje kujipangia vitu kichwani kwake? Kumbe kile kibao nilichompiga hakikuwa, sikukosea, hakikuwa kimakosa hata kidogo. Nilitakiwa nimpige tena na tena ili aweze kupata akili. Anawezaje kumtoa msichana wa kazi hapa nyumbani na kumpeleka mjini kwenda kumnunulia vitu? Huyu Robert hajawahi kuniletea hata kitenge mimi mama yake, akanunulia hiki takataka vitu, takataka ambayo inanifanya mimi natoka nyumbani kwangu naenda kulala sehemu nyingine. Haiwezekani.
Ndio hivyo mami, mimi niliishiwa nguvu mami, kwa sababu wewe haukuwepo. Nilikuwa sijui ni nini cha kufanya. Nilikuwa naogopa na mimi baba anaweza kunifukuza. Bora hata wewe rafiki yako ameweza kukupokea. Mami, unajua mimi rafiki yangu anakaa kwao. Alafu tena kaka Robert ameshakataa kuwa naye na wewe umeshasema umtaki. Basi nitakaa na nani? Mami, nitatanga na njia. Na baba anavyoonekana ana hasira sasa hivi. Hasira kupitiliza yani.
Ninachotaka kujua, huyu Robert amerejea huku nyumbani ama bado?
Bado mami, atakuwa bado yuko kazini kwake huko.
Yaani nisipofanya jambo la haraka, huyu msichana atanipindua katika nyumba yangu mwenyewe. Atanizidi uwezo, na itakiwe nizidi uwezo hata kidogo. Unafikiri mimi nimefurahi kuweza kwenda kulala kwa Jakada? Mwanangu, hujajua ni kwa kiasi gani baba yako ametengeneza doa katika moyo wangu. Baba yako hawezi kunifukuza kama kifurushi cha bangi, halafu akaacha wafanyakazi. Ina maana anawapa vichwa wafanyakazi. Hawezi kunifanyia mimi hivyo hata kidogo, na siwezi kukubaliana na hilo. Lazima nilipe kisasi.
Jamani mami, hebu angalia, kuwa makini. Hicho unachotaka kuja kukifanya kisije kikawa kibaya zaidi. Mama yangu, Unajua bila wewe hapa nyumbani mimi siwezi kukaa. Kweli hawa watu siwapendi, lakini bila wewe siwezi kukaa. Na kutegemea katika kila kitu mama. Eh? Hakuna haja ya kupigana na msichana wa kazi hivyo. Sisi tunatakiwa tuchunguze na tupate silaha ya kuweza kumchapia baba. Lakini pia baba amechachuka sasa hivi kama katiwa ndimu. Ni mkali. Sijawahi kuona ukali huu.
Wewe niachie hili, mimi nitalifanyia kazi. Kwanza ngoja nikawaangalie huko wanafanya kitu gani.
Sijui kwa nini Ana aligairi kuja kuniona. Nilikuwa nimejipanga vizuri kuja kumwona mwanangu jamani. Kwa kweli nimemkumbuka Ana. Na sikujua kama naweza kukaa na mwanangu mbali kiasi hiki. Lakini sasa nitafanyaje? Unajua, yani nawaza kama kweli huku anaishi vizuri. Ni kweli anatutumia pesa. Lakini ni watu wachache sana wanaweza kuishi na mtoto wa mtu vizuri. Wasimnyanyase wala kumsumbua. Mamkubwa, kama dada Ana angekuwa anaishi vibaya, ungekuta amesharejea. Maana yake anaishi vizuri. Na mamkubwa, si umesema kwamba muda uliisha, wakasema watakuja siku nyingine? Kama yule bosi mwenyewe anakujaga hapa kusalimia, unafikiri kweli wataweza kuwa anaishi vibaya? Hapana, atakuwa na furaha. Na ndiyo maana amekaa huko na kutulia. Atakuwa anafanya kazi vizuri. Mamkubwa, inaonekana dada Ana anapata pesa nzuri sana eh?
Sharifa, pesa nzuri katika kazi hiyo. Labda angesoma mwanangu akamaliza, labda angekuwa anaweza kutengeneza pesa nzuri. Hapo tunaweza kupata tu pesa ya kula na kuendeleza maisha yako na wewe kumaliza hiyo shule. Lakini sidhani kama kuna pesa nzuri hapo. Haiwezekani. Mwanangu bado mdogo, lakini anajitahidi japo kunitunza mimi pamoja na wewe. Sharifa, hebu tusiache kumwombea dada yako huko alipo. Hata kama anapitia ugumu wa maisha, aweze kupata wepesi.
Kwa nini mama mkubwa umeng'ang'ania hapo kwenye ugumu wa maisha? Ni ugumu gani huwa anaweza kuupata dada? Kule atakuwepo tu ana furaha. Mimi nakwambia mama mkubwa, wewe acha mawazo. Naona hata usiku unakaa, unaweza ukashtuka usiku ukakaa ukaanza kuzungumza mwenyewe. Mimi nakwambia dada hapitii changamoto yoyote. Yawezekana dada huko aliko anaishi tu vizuri, anafurahi. Alafu mama mkubwa, sisi tumekaa hapa tuna mawazo. Ah, mama mkubwa wewe. Hebu tumtumainie Mungu.
Ni kweli mwanangu, lakini namna ninavyojisikia najua kuna kitu hakiko vizuri, lakini nitaendelea kumwomba Mungu. Wewe Ana, umekaa huku ndugu yangu, twende tukampokee bosi, tujidai atakulia huku na kule. Shangazi kaja, ndugu yangu, cha moto tunaanza kukiona huko cha umbea kakaa naye. Unajua namweleza kitu gani? Ndugu yangu, twende tukajilize jamani, tulikumisi, tulikukumbuka shangazi, tulikukumbuka. Kumbe hata tukumkumbuka, na kichwa chake kikubwa utasema debe la maji. Twende lakini tukajilize. Unajua wanaokula na kipofu ndo wenyewe. Weka huku jikoni umekunyata mashavu, utafikiri kama kuna mtu anakuona.
Hana, hawa ni ndugu zako, sio ndugu zangu mimi. Mimi ni mfanyakazi, nimeshakwambia kila wakati. Siwezi kutoka hapa na kwenda kulialia pale. Nalia kitu gani? Nimefanya nini? Ana, mimi nitasubiri tu mama amalize kuongea na mwanae niweze kumsalimia. Lakini mimi siwezi kwenda pale eti kulia kwa unafiki. Ana, wewe unajua haya mambo yote yanayotokea hapa nyumbani, wewe ni sababu. Lakini unavyojidai ni kama mtu vile ambaye hajui ni kilichotokea. Kwanza unanibebesha lawama na kunifanya mimi nazidi kuonekana mbaya. Mimi sipendi kabisa.
Ila wewe sijui ukoje jamani, kama umetoka kijiji cha kale. Wewe mimi nilikuwa nakusaidia wewe, hata kama nafanya sijui nini, unapigwa viwili vitatu, we kubaliana na hayo. Mimi nakusaidia, natengeneza nchi nzuri ya ahadi. Wewe ulioni hilo? Unajua tatizo lako Ana, wewe unaangalia hapa tu, unaangalia hapa. Huyu mama hawezi. Mimi nakwambia tena, mume wake namna ambavyo alivyompiga na kumfukuza, shangazi arudii tena. Mimi nakwambia namjua shangazi vizuri, anaogopa njaa yule. Huko mtaani unafikiri kuzuri? Ndugu yangu, mimi niko hapa na akileta ngwe namshikisha adabu nyingine. Sasa hivi nakwambia ataondoka niolewe mimi.
Ana, unaongea maneno gani hayo? Hupaswi kuongea maneno kama hayo. Huyo ni shangazi yako. Utakuja kubeba laana wewe Ana. Hebu achana na hivyo vitu vingine bwana. Ana, Mimi sitaki uendelee kukaa hapa kwa sababu utanisababishia matatizo. Hebu toka, nenda sehemu nyingine huko. Nenda bwana, niache mimi nifanye kazi hapa vizuri kabisa. Usinitafutie matatizo. Hata mtu akaja akakusikia unaongea maneno kama haya, atajua tuna mipango ya kuweza kumpindua mama mwenye nyumba, wakati mimi sina huo mpango hata kidogo kabisa. Mimi na mpango wa kufanya kazi, nipate pesa, nitunze familia yangu na hata nipate kidogo ya biashara, hata kama itakuwa ni genge, mimi nitarizika.
We nawe kumbe aboniwasi jamani, kumbe umelala hivi wewe. Tajiri yuko mbele yako, mwangalie Robert anavyokuangalia kwa macho ya matamanio. Wewe unashindwa kufanya kitu, yaani unashindwa kumchojoa yule pesa. Ndugu yangu, amka amka amka. We hivi kweli kweli wewe ulikuwa unakaa mjini kweli wewe? Hebu changamsha hiyo akili yako, ukauze genge sasa hivi, wakati kabisa unaliona duka la mafasheni limekaa hapa. Robert anaweza kukufungulia duka la mafasheni, unasema ukauze. Kwanza sikiliza nikwambie, mchezo tu ubadilishe. Robert akafungue duka, kwa nini ufanye kazi za ndani? Mtoto mzuri kama wewe, ukivaa haya masurumkwente unakuwa kama vile sijui mtu ambaye yatima aliyetelekezwa sehemu. Lakini ndugu yangu ukivaa zile nguo za binadamu zile, ay ndugu yangu wewe bonge la pisi. Hapa mjini kuna watu wanasubiri kwa ajili yako. Fanya mambo tupate pesa kwa Robert.
Hana, umeanza. Hebu toka bwana, toka. Na nikikamatwa nakwambia nitasema vitu vyako vyote ambavyo unavifanya.
We, hebu ishie hapo hapo. Ishie useme vitu vyangu vipi? Wewe, yani nitaruka sarakasi za Jet Li hapa ndani. Unielewi vizuri. Kumbe mimi mwenda wazimu, nakwambia kichwa changu kibaya hiki. Nimebeba mabobo kijijini kama kitu gani? Wewe unajua kuuza mabobo wewe? Ah, wewe unijui vizuri mimi. Nimechanganyikiwa hapa, niko resi kishenzi. Ah, wewe utaniweza wapi? Au niamie na kwako wewe? We!
Ana, hebu toka huku jikoni bwana, mimi nifanye kazi.
Haya kijana, na wewe wapi sasa unaelekea? Usalimii, ufanye kitu chochote, umenipita kule. Huwezi kuona hata nimevaa nguo za security, huwezi kuziona kabisa. Yaani unachokiona ni mbele tu, unaenda wapi?
Mzee wangu samahani. Samahani sana kama nitakuwa nimekosea. Naitwa Justin. Ni mchumba wa Rian. Pia shikamoo.
Hebu shikamo yako ukae nayo kwanza. Umesema ni mchumba wa Rian, yaani mtoto wa mdosi. Wewe ndo unayemmiliki yule kivuruge. Hey, hii ni hatari sana. Wewe na yule kivuruge unammiliki kivuruge. Ah, dunia kweli! Simama nishuke, simama nishuke, nipande kuzi ati. Ah, ha. Unawezaje kummiliki yule kivuruge? Yaani wewe na jinsi ninavyokuona uendani hata na hili jumba.
Mzee wangu, kusema la ukweli, mimi tumeitilafiana na Rian. Nilikuwa nimekuja hapa ili niweze kuzungumza naye. Kuna mambo mawili matatu ambayo hatujakubaliana. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja hapa niweze kuzungumza naye na nimweleze ya kwangu ya moyoni. Naomba unisaidie mzee wangu niweze kukutana na Rian. Tafadhali, naomba sana. Na nitafurahi iwapo pia ningemwona hata mzazi wake, japo angeweza kutambua nia njema ambayo niliyokuwa nayo kwa mtoto wake.
Mzazi wake we kijana, watu wanakujaga kwa wazazi namna hiyo. Huyo mzazi wake unamjua? Yaani uende namna hiyo, umevaa hiyo t-shirt, namna ambavyo unanukia kama nyama iliyochomwa, yaani unaonekana jua limekukung'uta kweli kweli. Huyo mzazi wake unamjua alivyokuwa na jeuri? Kijana, utaishia hapo, wacha kuniletea matatizo. Wewe kama unamtaka huyo Rian, hebu piga simu yake au mtumie ujumbe kwamba niko hapa nje nyumbani kwenu. Utaona namna ambavyo atakavyotoka kwa kukimbia. Lakini utakaponiambia kwamba eti nikuitie mzazi wake, huyo mzazi mwenyewe ni kichefuchefu, mimi sitaki kusimama naye hapa aliyepo.
Mzee wangu, naomba unisaidie mimi kama kijana wako. Mzee wangu, nimejaribu kumpigia simu mara nyingi na ashiki simu zangu, ndio maana nikatokea hapa ili niweze kuongea naye akiwa ananitizama. Tafadhali mzee wangu nisaidie, ninaomba unifikirie katika hilo. Nataka niongee naye niweze kumweleza kwamba mimi nina nia njema tu na yeye na sina nia mbaya hata kidogo.
Una chochote hapo kwenye mfuko ili nitakapotukanwa huko niweze kumezea machungu?
Hakuna shida mzee wangu, nitakupatia chochote. Jamani shangazi, kumbe umerejea shangazi. Yaani ulivyoondoka shangazi, nyumba ilikuwa haina amani hata kidogo. Yaani tulikuwa tumekaa kama visamaki ambavyo vimetelekezwa sehemu. Shangazi, unajua wewe mwamba. Shangazi, unajua huku ndani sisi yani hatuwezi kukaa bila wewe.
Yaani shangazi, tukikaa hivi makochi akitugusa tu, shangazi angekuwepo hapa jamani, ili kochi wala lisingenigusa. Nikienda hivi tena nikaenda nikawa napita kwenye kodo, nasikia kale ka perfume kako shangazi, nasema jamani, shangazi angekuwepo hapa, shangazi yangu jamani, unajua nilijua umefukuzwa tu umeenda mbali. Nimesikia wewe wamekukunyuga, mjomba kakukunyuga kama kitu gani? Mnafiki mkubwa wewe, eti unasema nini? Nyinyi si ndo sababu, alafu unataka kuja kunililia hapa unafiki, wakati tunajua kabisa hata wewe ulifurahi. Wewe Hana, nimekufukuza mara ngapi urudi nyumbani kwenu, lakini hutaki kuondoka huko hapa. Ni nini ambacho unachokisubiria hapa? Unakuja kunililia unafiki mkubwa wewe, mwenda wazimu, kibwengo maji wewe. Unajua kama sio Frenki ningesha kutoa huku ndani na panga nikakata hivyo vidole vyako. Shangazi jamani, unikate vidole tena kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukumisi shangazi? Unafikiri shangazi mimi napenda basi upigwe? Shangazi ukipigwa mimi naumia. Yaani hujui hata mimi natembea na moyo wako shangazi. Yaani moyo wangu mimi una wewe. Shangazi, kwa nini unipendi lakini? Mbona mimi nakupenda sana shangazi? Sikiliza nikwambie shangazi. Yawezekana wewe uone upendo wangu uko kwa ndani, unajua tena moyo haufunguki shangazi, huwezi kujua. Lakini tu nikwambie shangazi, mimi nakupenda na nikwambie tu mimi nimelia, nimeweweseka hata usiku sikupata usingizi. Shangazi unikate vidole jamani, unataka kunibakisha eh? Kitumbure shangazi. Ah, shangazi jamani, shangazi langu mwenyewe. Yaani ukifa uozi shangazi wewe. Yaani maiti yako wala tainuki ikitekelezwa sehemu. Tena wakati mwingine usije ukaniletea hii habari yako hapa, kwa sababu nitabadilika na kuwa mtu mwingine, na unanijua nikibadilika na kuwa mtu mwingine na kuwaje. Tena usije ukathubutu. Umesikia Ana? Sikujui, hunijui. Wewe ni mfanyakazi na mimi na wewe hatuna undugu. Nadhani unanielewa hilo. Huko kijijini ulikuwa unafanya kazi za kishenzi. Hapa nimekupandisha cheo kwa kukupa kazi za nyumbani. Fanya vizuri kazi zangu, habari za shangazi zife. Ina maana jamani, umaskini mbaya jamani, hadi undugu unafutika kwa ajili ya umaskini. Yaani wakati mwingine jamani, sisi maskini jamani, kwani tumetokea wapi? Ah, jamani Kwani mimi nitapata lini pesa jamani? Nipate mapesa jamani, mimi ana niweze hata kuwa tajiri, shangazi yangu aweze kunikubali, anikubali kwa sababu mimi maskini. Sawa bosi, niseme basi bosi, lakini shangazi kwa mbali nataka kuja. Basi nimekuelewa. Pumbavu mkubwa wewe. Liangalia na kichwa chake kama debe la mahindi. Ukimwona hivi unaweza ukasema kwamba mtu kumbe hana lolote, roho mbaya tu kajibebesha. Yaani ukimwona hivi nakwambia utapigwa wewe, utapigwa mpaka ukome. Umevimba mijicho kwa ajili ya kulia. Ha? Au nipindue meza? Huyu shangazi anijui vizuri. Mimi nina pepo, nina laana. Nikimwambia nina laana hawezi kuelewa. Oh, anijui mimi ana vizuri jamani. Anatafuta majaribu ujue. Yaani ugali ule nauona. Nitakuwa na kama hoteli makubwa mimi nishajiona. Nipindue meza. Ngoja tuone. Oh, Mansoni, sikujua kama tutakutana hapa. Habari ya kwako? Salama Robert, mi mwenyewe sikujua kwa kweli kama tutakutana hapa. Robert, umenisikitisha. Robert, kweli wewe wakuacha kupokea simu zangu? Hata kama unipendi. Ni kuniambia tu kwamba Mansoni, mimi sikupendi. Lakini kuliko kuacha kupokea simu zangu, ujibu message, ufanye chochote. Robert, ina maana uone dhamira yangu ya ndani jamani kwamba nakupenda. Robert, ni kipi usichokijua jamani? Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unaboromoa matofali yaliyojengeka katika moyo wangu dhidi ya upendo wako? Mansun, nataka uelewe kwamba mimi ni mfanyakazi na mara nyingi nakuwa nawahudumia wagonjwa, na nikitoka wakati mwingine nakuwa nimechoka. Kwa hiyo kujibu meseji ni uongo. Nilikuwa natafuta muda, nikipata muda nikutafute tuweze kukaa na kuweza kuzungumza. Lakini kusema la ukweli, kuanzia mwanzo mimi nilikuambia mimi na wewe tunaweza kuwa marafiki, lakini hatuwezi kuwa wapenzi, kwa sababu kwa kazi yangu kwa sasa niko focused zaidi na kazi yangu kuliko kitu kingine chochote. Wewe sio msichana mbaya, ni msichana mzuri sana, lakini utapata mwanaume anayekufaa na sio mimi Robert. Ina maana Robert, mimi ni mbaya kiasi hicho? Robert, mimi mwanaume ninayemtaka ni wewe, kwa nini unanisukumia kwa wengine? Robert jamani, huoni dhamira yangu ya kweli ya kutaka kuwa na wewe?
Ina maana Robert huoni kama vile nakupenda, tena nakupenda sana. Robert, nikwambie mara ngapi kwamba mimi nakupenda? Niimbe wimbo kiasi gani kwamba mimi nakupenda? Robert, tafadhali naomba usinitupe. Robert, naomba unipokee na unikubali. Mansuni, hupaswi kulia namna hiyo hapa. Unapolia ni kama vile nimekutendea ubaya, na mimi sijakufanyia chochote. Nilichokuambia tu ni ukweli kutoka ndani ya moyo wangu. Ulitaka nikuchezee na baadaye huje unilaumu kwa kukuchezea. Siwezi kufanya hivyo. Mimi ni binadamu, naelewa hisia za watu, na mimi nataka unielewe. Mansuni, hebu niangalie. Wewe ni binti mzuri. Wapo wanaume wengi sana ambao watavutika na wewe na watakupenda kwa dhati, lakini sio mimi. Sio mimi Robert, moyo wangu hauko kwako.